Matumizi ya mafuta ya petroli yameongezeka zaidi na kufika lita milioni 4,425,000. Sasa hili ongezeko limefikia ni kwa siku, na ukiangalia kwamba hapa katikati tulikuwa na mazingira maisha ambayo tunajua tulikuwa na mdudu anaitwa COVID of course. Kwa hiyo watu hawakufanya, kuna vitu vingi vilikuwa vinaenda polepole. Kwa hiyo na mafuta nayo kwenye kuagiza, watu walikuwa wanaagiza kwamba labda hayatatoka, hayatatoka, hayatatoka. Lakini kama tulivyotoka kule nyuma tukasema Mungu aliibariki Tanzania, tukawa tuko salama duniani. Kwa hiyo biashara zimefunguka. Sasa unaweza kuona kwamba kutoka lita milioni 3,650,000 zimepanda mpaka lita milioni 4,425,000. Huku kupanda ni asilimia 21. Sasa hii ndiyo imesababisha sasa kuanza kutokupatikana na mafuta kwa baadhi ya maeneo. Lakini pamoja na hayo, EWURA tumekuwa tukijitahidi kuhakikisha mafuta yanapatikana kama sheria na taratibu zinavyotaka, kuwe na security of supply. Na kwa mazingira hayo, kuanzia Julai 2020 tarehe 29 mpaka Agosti 31 kuna jumla ya meli sita ambazo zitaleta mafuta ya petroli. Meli sita. Meli tatu zimeshawasili nchini zikiwa na jumla ya lita milioni 89,564,000 kwa ajili ya soko la ndani, ambazo hizi matumizi ya lita milioni 89 hapa nchini yanatumika kwa siku 18. Meli tatu zingine zitaingia kati ya tarehe 17 mwezi wa 8 mpaka tarehe 31 mwezi wa 8 zikiwa na lita takribani milioni 175,000, na hizi zitakuwa na mafuta ya kutosheleza siku 22. Kwa hiyo ukijumulisha siku 18 na siku 22 tunakuwa tumeshavuka, tumeenda hata mwezi na siku 10 huko, na bado meli zingine zinakuja. Kwenye upande wa mafuta ya diesel ambako hakuna matatizo, mafuta yapo. Na meli zilizopo, mafuta ya diesel yaliyopo ni ya kutosha, na meli tatu za mafuta zenye jumla ya lita milioni 193,361,000 zinategemea kuwasili nchini mwezi Agosti. Haya mafuta lita milioni 193,391 yanatosheleza kwa siku 30, zaidi ya siku 30. Sasa tumejifunza kitu kwamba kutokana na kuongezeka kwa matumizi ya mafuta ya petroli, leo tulikaa na PBPA, wakala wa ugazaji wa mafuta kwa pamoja, na kimsingi tumekubaliana kwamba kuanzia maagizo ya mafuta ya mwezi Septemba matumizi yake kwa siku ya pande kwa petroli yafikie milioni 4,812,000 kwa siku, anavyoagiza ile projection yake iwe milioni 4,812,000, na diesel matumizi yake kwa siku iwe milioni 6,082,000. Sasa tunafanya hivi, hii production tumeifanya na tumewaagiza PBPA kwa kuwa tumeona tunakokwenda matumizi yake yanakuwa makubwa. Kwa hiyo hilo ndilo tunalolifanya ili kuhakikisha kwamba mafuta yanapatikana kwa muda wote. Sasa kwa nini kumekuwa na usambazaji ambao unaonekana mahala mafuta hayapo? Kilichotokea ni kwamba mwishoni mwa Julai kuna meli ambayo nilitamka hapa itafika tarehe 27 mwezi wa 7, ilichelewa, ambayo ilikuwa na mafuta. Na hiyo ilichelewa kutokana na kwamba kulikuwa na kuna upepo unaitwa monsoon, upepo ambao huu unapuliza baharini. Sasa meli badala ya kwenda kwa spidi ile inayotakiwa ikabidi ipunguze, na kupunguza spidi huko kukasababisha meli ikachelewa kwa siku 7. Sasa ilivyochelewa kwa siku 7 ndiyo haya mnaona mashimo yanayopatikana kwamba kuna maeneo mafuta hayapo. Bahati nzuri hiyo meli ipo na imefika na inaendelea kupakua, ni zile nilizozitaja. Lakini sasa Sasa kesho ni tarehe, kesho tarehe ngapi? Tarehe 5 mwezi wa 8, na ni Jumatano ya kwanza ya kutangaza bei. Kwa hiyo tunakuja na bei mpya ambazo zitaanza kutumika Tanzania nchini kote kuanzia kesho tarehe 5 mwezi wa 8 2020, na bei hizo ziko kama ifuatazo. Petroli imeongezeka kwa shilingi 139 kwenye toleo lililotoka Julai, kwa hiyo imeongezeka kwa asilimia 8.22 yenye mafuta ambayo yalikuwa yanauzwa kwa bei ya Julai. Kwa maana hiyo bei ya petroli sasa mara nyingi huwa tunatumia Dar es Salaam. Hii bei ya kuongezeka 139 hata Dodoma itaongezeka hivyo hivyo, lakini kuanzia Dar es Salaam bei itakuwa ni shilingi 1832. Sasa pale ndo inapoanzia. Diesel imeongezeka kwa shilingi 69 ambaye ni asilimia 4. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam bei kesho itakuwa shilingi 1785. Diesel imeongezeka kwa shilingi 69 kwa bei iliyotolewa Julai. Sawa? Iliyotolewa tarehe 1 Julai. Kwa hiyo bei ya diesel kwa sasa itakuwa shilingi 1785 kwa Dar es Salaam.